Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo. Leo nataka nikufundishe siri ambayo utaweza kuijua juu ya mtoto wako. Unaweza kujiuliza, mimi nitajuaje mtoto wangu amezaliwa ni nani, ni wa aina gani, na atakuwa ni mtu wa aina gani? Hilo ni swali ambalo wazazi wengi wanajiuliza, lakini leo nataka nikupe majibu ambayo yataweza kukusaidia. Kuna watu wengi pia huwa wananiuliza, sasa mimi nitajuaje unabii kwamba mtoto wangu amezaliwa majira gani, lakini pia nuru yake ni ipi na atakuwa ni mtu wa aina gani? Kusoma kwanza Isaya 50 na 45:11, maandiko anasema, niulize mimi kwa habari ya familia yako, maisha yako, kazi yako, niagize mimi. Kwa hiyo Mungu yeye ndo anataka aagizwe, lakini pia ndo anayetoa taarifa mbalimbali. Lakini pia kusoma Petro wa pili sura ile ya kwanza mstari wa 20 hadi 21, anakuambia hakuna unabii wowote ulitolewa kama jinsi apendavyo mwanadamu, bali mtu alinena kile alichoongozwa na Roho Mtakatifu. Lakini pia kusoma Amos 3:7 anakuambia hakuna kitu Mungu atafanya bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri zake. Kwa mtoto anapokuwa anazaliwa, kuna vitu lazima ujue, na hivyo vitu vitaweza kukujulisha huyo mtoto atakuwa wa aina gani. Cha kwanza, angalia jina ulilompa. Je, jina uliliandaa kabla au umeliandaa baada? Hata kama uliandaa kabla au baada, lakini kwenye fikra zako Mungu alishajua huyu mtoto ameandaliwa jina fulani. Lakini jina kwanza linabeba nature ya mtoto, atakuwa ni mtu wa aina gani. Kuna watu wameita majina mabaya watoto wao na wao wamekuwa watu wasiofaa. Tunaliona hilo kwa Yesu Kristo mwenyewe alipotaka kumfanya Petro ajenge kanisa lake, atengeneze watu wake, atengeneze wanafunzi juu yake. Tunaona anamwambia, wewe Simoni hutoitwa Simoni Bar-yona tena, bali utaitwa Kefa, yaani tafsiri yake jiwe au Petro, ili juu ya mwamba wako nijenge kanisa lako. Soma Mathayo sura ya 16 mstari wa 18 hadi 19. Lakini tunaona Sara na Ibrahimu walivyotaka kuitwa baba wa mataifa na mama wa mataifa, anamwambia Sara hutoitwa Sarai, utaitwa Sara, na Ibrahimu utaitwa Abraham, utaitwa Ibrahimu. Lakini tunaona Yakobo anamwambia alipotaka kumbariki ili awe na uzazi ambao utaanzisha uzao wa Israeli, akamwambia hutoitwa tena Yakobo na kubariki utaitwa Israeli. Kwa hiyo Mungu kupitia jina anaweza kumbariki mtu na kumfanya mtu mkuu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mithali 22:1 anakuambia heri jina jema kuliko mali nyingi, lakini heri neema kuliko fedha na dhahabu. Lakini kitu cha pili utakachoweza kugundua wewe ni mtoto wa aina gani na ana harufu gani duniani. Angalia, tunaangalia juu ya swala ya siku ya kuzaliwa kwake. Nyota ya yule mtoto ilielekea wapi? Ilielekea mashariki kwenye jua linalong'ara sana, ilikuwa ni katikati kwenye utosi, au jua lilikuwa magharibi linazama? Utajuaje? Unaangalia mtoto amepokewa kwa shangwe ipi. Tunaona Yesu Kristo kipindi anazaliwa na amepokewa. Soma kitabu cha Mathayo sura ile ya pili mstari wa 9 mpaka 11, 12. Tunaona Yesu alipozaliwa, tunaona mamajusi wanatoka mbali mashariki, wanasema tumeiona nyota mashariki ya mtoto na sisi tumekuja kumsujudia. Hebu angalia, wameiona nyota mashariki wakasema huyu ni mfalme. Ina maana wote wanaozaliwa nyota zao zikiwa mashariki, au kivuli chao kikielekea mashariki, au roho zao zikiwa kwenye mkono wa kuume wa Baba, au upande wa mashariki wa mkono wa kuume wa Baba, hao watu wanakuwa ni wafalme, makuhani na ni nyota duniani. Ni nyota kwenye mambo tofauti tofauti, labda uimbaji, siasa, inaweza kuwa ni unabii, utumishi wa Mungu. Na wale watu unaona siku ya kuja kuna shangwe inatokea. Tunaona Yesu Kristo alipozaliwa, harufu yake ilikuwa ni harufu ya uvumba, manemane, tunu na dhahabu. Kwa hiyo tunaona mamajusi wanamletea uvumba, manemane, tunu na dhahabu. Lakini pia tunaona shangwe kubwa likiendelea. Tunaona malaika walikuwa wakisifu na wachungaji wakaja pia kumwona mtoto. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ikaonekana watamshangilia sana Yesu Kristo. Ina maana nuru yake itakuwa ni shangwe, watamshangilia vizazi na vizazi, lakini ana nyota ya kifalme.
Lakini si hilo tu, ina maana harufu yake ni uvumba, manemane, tunu na dhahabu. Kwa hiyo ina maana atakuwa ni mtu atakayetafutwa, kuthaminiwa na kuwa wa thamani kuliko chochote hapa duniani. Sasa na wewe angalia kipindi unamzaa mtoto, walimpokeaje watu? Walikuwa wanamshangilia, walikuwa wanamshangaa, walikuwa wanamwona ni wa thamani, walimletea zawadi, watu walikuwa wanampenda sana. Watu ambao ni nyota duniani, ukifuatilia siku ya kuzaliwa au kwenye utoto wao, walikuwa ni watu ambao wanapendwa, wanasifiwa, wanathaminika. Sasa baadaye kadiri jinsi anavyokuwa, unakuta pia wanazidi kumchukia anapoanza kutambua vitu na watu kuanza kutaka asitimize kusudi lake. Lakini pia tofauti na hapo, bado atakuwa anakubalika. Kwa hiyo kuna watu watamchukia, lakini kuna sehemu nyingi atakubalika na atakuta wanampenda bila hata sababu. Lakini pia unakuta ana kibali cha kukubalika na watu na kuwa na kumwona ni mtu ambaye anaweza kuwaongoza watu na watu kuhitaji mashauri kutoka kwake. Lakini pia unashangaa anawafundisha wengi na wengi wanakuwa wanahitaji wajifunze kutoka kwake. Lakini ni mtu ambaye anapenda haki na anapenda kuwaongoza watu katika haki. Lakini asilimia kubwa unakuta watu wale watashambuliwa sana na tabia chafu chafu ambazo zinakuja kuwaondoa kwenye reli. Unashangaa wamedevelop tabia chafu, uzinzi, ukahaba, ulawiti, wengine wanakuwa mashoga wasipotambua na wasipolelewa kwenye misingi ya kimungu, kwa sababu nyota zao zinang'ara. Kwa shetani anatafuta ili awaangamize, ili wasiweze kutimiza lile kusudi kubwa la Mungu. Lakini pia hapo hapo kwenye siku ya kuzaliwa, usipokuwa makini, wale waliompokea mtoto wako kama si watu wema, hapo ndipo destiny zao, hatima zao zinaibiwa, nyota zao zinabadilishwa, neema yao inabadilishwa. Badala ya kuwa ni nabii au mtumishi wa Mungu anayemwimbia Mungu, unashangaa wanabadilisha, wanamwekea roho ya kishetani. Anaanza kuja kuwa mganga, au anakuwa ni mtumishi, au anakuwa ni nyota sawa kwenye siasa, lakini mwenye kuongozwa na roho wa shetani. Au anakuwa mwimbaji lakini kwenye wa kumwimbia shetani, au anakuwa nabii lakini nabii wa shetani. Na maana anaweza kuwa mganga au mchawi usipokuwa makini ukamwongoza mtoto kwenye njia sahihi na ukamkabidhi mikononi mwa Bwana. Haya nimekufundisha, anza kuyaelewa na kuchunguza watoto wako ili uweze kuandalia hatima kubwa. Na kabla ya kujifungua mtoto, unaweza kumwandaa mtoto atakuwa aina gani. Andaa jina. Maisha ya watu wengi duniani hili jambo hawalijui, lakini ukianza kufuatilia na kujua Yesu jinsi alivyozaliwa, alivyopokewa akiwa mtoto, yuko kwenye nguo za uchanga, lakini watu walivyokuja kumshangilia, na kipindi anazaliwa kwenye kitabu cha Ufunuo 12 tunaona kwamba mama aliyevikwa jua lakini na mwezi chini yake, ana taji ya nyota 12, akazaa mtoto. Sasa joka likaja kutaka kumeza moja kwa moja, mtoto akanyakuliwa. Na vita kubwa utaangalia pia kwenye mimba yako kipindi una mtoto, kama umeshaokoka au hata hujaokoka, unashangaa mimba au kipindi unamzaa, vita inakuwa kubwa ya kutaka kumwangamiza, au siku ya kuzaliwa kuna vita itatokea kutaka kumwangamiza yule mtoto. Kama hawatokuja wachawi kutaka kumwangamiza, magonjwa atakako kumwangamiza. Kama si magonjwa, basi utashangaa complication tofauti tofauti na sheria tofauti tofauti zinakuja kutaka kumwangamiza. Kama ukiangalia Yesu kipindi anazaliwa, tunaona watoto waliuawa na Herode. Tunaona Musa kipindi anazaliwa, tunaona Farao anaua watoto. Kwa hizo zote pia ni aina ya ishara ambazo unaweza kuzijua mtoto huyu atakuwa mtoto aina gani. Lakini pia unashangaa mtoto akiwa bado mtoto anakufa, anaweza kukuta Mungu anaanza kuonesha anakufa, au Mungu anakufunulia kwamba huyu mtu atakuwa nabii, huyu mtoto atakuwa nabii. Kwa lazima umlee kwenye misingi ambayo itaweza kumtengeneza awe kile ambacho Mungu amemwandalia. Na wewe kumbuka maandiko yanasema mlee mtoto katika njia impasayo, nayo hatoiacha mpaka atakapokuwa mtu mzima, atakapokuwa mzee. Anakuambia usimnyime mtoto mapigo, maana hatokufa, bali utamuondoa kwenye kusudio la shetani na kumtengeneza awe kile ambacho Mungu amemwandalia kuwa. Kumbuka, unaweza kumwandaa mtoto awe mkuu. Ni kweli Mungu anaweka neema, lakini ni kweli Mungu anawafundisha, lakini wewe una jukumu pia la kumuongoza katika njia njema. Ni kweli Isaya 54:13 inasema na watoto wako nao watafundishwa na Bwana. Sasa wewe unaweza kuwa ni Bwana kama una neema ya Mungu, umeshampokea Kristo, na maana atapitia wewe, kwa sababu sisi ni hekalu la Mungu, ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Sasa huwezi ukamwachia kwamba Bwana atakuja mwongoze. Wewe mwenyewe Bwana yuko kwenye mwili wako, Yesu Kristo, mwili wako ni wa Yesu Kristo. Ukishampokea, roho yako ni ya Roho Mtakatifu na nafsi yako ni ya Baba. Kwa wewe unatakiwa umuongoze ili aweze kutimiza lile kusudi la Mungu. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Shalom.